Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni very exciting news kwa mashabiki wote wa Konde Music Worldwide, Konde Gang. Nazungumzia mashabiki wote wa muziki wa Bongo Flava, lakini hususan mashabiki wa Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize obviously kama unavyofahamu ni kwamba tokea siku ya juzi aliweka habari kwamba atafanya show Mbagala, lakini most recently news kutoka kwake ilikuwa ni kwamba siku ya leo alikuwa na press conference pale jijini Dar es Salaam Hyatt Regency Hotel, na reason ya hiyo press ilikuwa bado haijafahamika, lakini at the end of the day tumekuja kugundua kwamba finally Harmonize amesecure a deal baada ya muda mrefu sana. Ni kwamba tumemwona Harmonize akiwa hajawahi kuwa akishiriki na akishirikiana na kampuni yoyote ile kwa ajili ya kufanya biashara, na ni kitu ambacho watu wengi sana tulikuwa tunajiuliza kwamba what is going on, kwa nini Konde Boy hapati madili kama ilivyokuwa hapo awali. Unajua kwamba alivyotoka WCB moja kwa moja alipata dili Sayona, akapata dili la Sigala, yes, akapata dili la CRDB Bank. Lakini baada ya muda kupita tukaona madili yote yale yakapotea, na mpaka leo hii tukaona Harmonize akawa hana dili lolote, yupo tu anapambana na mziki na vitu vingine kama hivyo. So at the end of the day ni kwamba finally Konde Boy amepata deal, maana watu wengi sana walikuwa wanalaumu kwamba huenda management wakina Chopa bwana, imekuwaje wanashindwa kumconnect msanii wao na brand deals na maubalozi kama haya ili aweze kutengeneza fedha zaidi, kwa sababu at the end of the time ni kwamba tunataka tuone msanii akiwa na mafanikio makubwa financially, ili tuelewe kabisa kwamba ana power ya kufanya mambo kwenye game hii hapa ya mziki wa Bongo Flava. So finally Konde bwana amezindua kampuni ya kubeti, na hii bwana tumeifuatilia kwa undani, japokuwa kwamba ni habari mpya kabisa imekuja kama surprise, lakini habari ndo hivyo, ni kwamba Harmonize bwana ana ubalozi, haijajulikana vizuri kama ni ubalozi au ni kampuni yake, lakini kwa inavyoonekana kwa haraka haraka inaonekana kabisa kama vile ni ubalozi ambao amepata katika kampuni hii ambayo ni mpya kabisa. Nadhani watu wengi sana walikuwa labda hawajaijua, ilikuwa haifahamiki, lakini kutokana na kwamba Harmonize amesimama hapa mbele, basi moja kwa moja imekuwa ni kitu ambacho sasa hivi Watanzania wamefahamu kwamba Harmonize amepata ubalozi katika kampuni hiyo ya betting. So hii bwana ni star wa mziki Harmonize bwana, ni kwamba amezindua kampuni ya kubeti, lakini kwa tetesi ambazo tumezisikia za ndani kabisa ni kwamba inasemekana kwamba hii kampuni ni ya kwake yeye mwenyewe. Sema unajua kabisa kwamba katika hivi vitu vya makampuni ukitaka kufungua, hakunaga kampuni ambayo mtu unaweza kufungua alafu jambo likawa kubwa alafu kampuni ikawa ni ya kwako wewe peke yako. So mara nyingi most of the time huaga ni kwamba kampuni inakuwa ni ya watu wengi. Kwa hivyo basi inavyosemekana ni kwamba Harmonize bwana katika hii kampuni ameingia ubia na Wahindi na wapo pamoja katika hii betting company. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Harmonize anaweza akawa ni shareholder, yani naye pia ni mmiliki wa hiyo kampuni. Hii inaitwa Bukua Milioni. Hiyo ndo new company, betting company hapa Bongo, imekuja ikiwa chini ya usimamizi wa Harmonize Konde Boy. So hiyo ndo habari mpya kabisa ambayo imetrend sana siku hii ya leo, ni kwamba it's official, Harmonize bwana tayari amefungua kampuni yake mwenyewe ya kubeti. Kwa hiyo kwa wale wadau ambao walikuwa wanamfuatilia Harmonize kwa karibu, walitaka wajue kwamba Harmonize leo ameita waandishi wa habari kwa lengo gani, basi mimi nakusanua mapema kabisa sababu ya Harmonize kuita waandishi wa habari ilikuwa ni kwa ajili ya kuzindua kampuni hiyo ya kubeti, kama the way ambavyo wasanii wengine ambavyo wapo na kampuni zao za kubeti, kama vile tunaona WCB kule wana kampuni yao ya betting. So the same way upande huu pia huku Konde Gang napo naona na wenyewe pia wamefungua kampuni yao ya kubeti. So ni jambo zuri, ni ndo uwekezaji wenyewe huu kwa ajili ya taifa kuzidi kwenda mbele. Kwa hiyo shout out sana kwake Harmonize kwa kuzindua kampuni hiyo ya kubeti ambayo inaitwa Bukua Milioni. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui basi ndo hivyo, mashabiki wengi sana wa Konde Gang sasa hivi wameanza kutoa support na kuonyesha kabisa kwamba wazi na wenyewe pia wataanza kujishirikisha katika mambo hayo ya kubeti. In short ni kwamba tukimzungumzia Harmonize tunafahamu kwamba ni mtu ambaye ana hiyo history ya betting, ni mtu ambaye anapenda sana kufanya hizi mambo ya kwenda kucheza kamari kwenye makasino na nini. Kwa hiyo kwenye hizi shughuli za kubeti ni vitu ambavyo yeye anavifahamu kiundani kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye ana hobby na hizo deals. So it is what it is, it's official. Konde Boy Harmonize amezindua kampuni hiyo ya kubeti na yeye mwenyewe pia amewakaribisha Watanzania wote Waweze kujumuika naye katika mchongo huu hapo wa kubeti kiurahisi kabisa. Maana mwanzoni kabisa amesema kwamba umo bwana, unaanza kubeti kuanzia kwa hela ndogo tu, hata buku unaweza ukabeti na ukapiga pesa nzuri tu zaidi ya mamilioni. So yeye mwenyewe ameelezea hilo, nataka hapo umsikilize.
Buku au tuipe thamani shilingi 1,000, tuipe thamani buku. Kwa hiyo chukua nafasi hii kuwakaribisha, meza kuu tusimame tuweze kuwaonyesha kilichotufanya tuje hapa leo, then we talk about it.
Yeah, so it is what it is. Bwana, hiyo ndo habari mpya kabisa, na kuna peji nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amekizindua leo, ambapo kwa mfano hapo kuna page hapo ameandika kwamba bwana kasheshe, kwa hiyo siku hizi wanaigana si ndio? Kuna mtu ameandika hivyo, ila Harmonize ana vituko kweli. Kwa mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba ni sasa hivi kwamba anachofanya Diamond, Harmonize naye pia anafanya. Kwa hiyo anadai kwamba kama vile wanaigana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu huku kuna Wasafi Bet, huku kuna buku wa mamilioni. Okay. Mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, kwa akili ya Konde kila atakayecheza atashinda milioni 100 ambayo ndiyo mtaji sasa. Kwa mtu mwingine sababu bwana, kwani wamekuiga wewe, mbona unakuwa na kelele? Kwa mtu mwingine amekuja hapa amecomment hapa, comment nyingi sana ni za kucheka kwa sababu watu wengi sana wakuwa wakiexpect kwamba issue ya Harmonize kufungua kampuni ya kufanya vitu kama hivi, basi moja kwa moja watu watasema kwamba eti amemuiga Diamond. Okay. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka comment amesema kwamba bwana, hiyo kampuni ni ya kwake au ni ya hao makanjibai wazungu? Na mtuambie kama sio ya kwake Harmonize au wazungu hapo nyuma makanjibai wanatafuta nini au ni mavideo vixen? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo wakiwa wanamaanisha kwamba hii issue kama kampuni ni ya Harmonize, kuna watu pale wanaonekana wenye asili ya Kihindi kwamba wanafanya nini. So ndio maana nikaelezea kabisa hapo awali kwamba bwana, katika ukiwa unafungua kampuni bwana, usije ukatarajia kwamba eti utafungua kampuni peke yako, kuna ubia. Ndio maana hata kampuni ambazo Diamond Platnumz anafanya nazo na amezifungua hayuko mwenyewe, kuna ubia. Hata Wasafi yenyewe ile pale Wasafi, nazungumzia Wasafi Media, pale bwana pia kuna ubia, sio yeye peke yake. Kuna wakina Alex Kusaga pale, wakina Joseph Kusaga pale wana hisa zao na watu wengine kibao. Hata kampuni nyingine zote hizi za kubeti kuna ubia pia, ameingia na watu kutoka Kenya. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo the same thing applies pia hata kwa upande huu hapa wa kampuni hii pia ambayo Harmonize ndo amekuwa mbele hapo kuitangaza. Kwa hiyo usije kadhania kwamba huenda itakuwa ni ya kwake peke yake. Hapana, obviously lazima kutakuwa kuna ubia, kutakuwa kuna watu wengine nyuma wakiwa wanasimamia swala hilo. So hiyo ndiyo sababu kubwa kabisa ambayo imemfanya Harmonize awepo katika uzinduzi leo na kaita waandishi wa habari. Lengo lilikuwa ni hilo tu la kuzindua kampuni hiyo ya beti. Kwa hiyo kama ulikuwa ufahamu, basi tupo hapa kwa ajili ya kusanua, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu, weka maoni yako hapo chini katika comment section na pia subscribe kama bado hujafanya hivyo.